Kusoma mimi kama mimi nilisoma, akawa ameandika nimechukua uamuzi wa kumuua kipenzi changu Neema kwa sababu sikutaka aolewe na mtu mwingine. Nisameheni wazazi wangu, wakwe pia mnisamehe, ila ninachowaomba naomba tuzikwe sehemu moja mimi na yeye.
Hawajajadili, lakini jana walipokuja watu wa Mwanza walikuwa na huzuni mkubwa sana, kwa hiyo hawakuwa na maneno mengi, kwa hiyo wakawa wamemchukua. Na sasa kama wamemchukua na huyu amebaki Arusha, inabidi kila mtu azikwe kivyake. Walikuwa wanaishi maisha kawaida tu, ila siku moja Neema akawa amesafiri akaenda kwa wazazi wake Mwanza, akafanikiwa kukaa kwenye miezi, nafikiri ilikuwa 3 months, miezi 3. Alivyokwenda kukaa miezi 3 akawa amerudi. Alivyorudi, nafikiri simu ni nzuri sana, simu ni mbaya sana, inategemea unavyotumia au mwanadamu anavyotumia. Basi nafikiri wakawa wanamueleza tu kwamba kuna dada anaingia kwenye chumba chake. Basi lakini siku moja kabla ya hilo, wewe ile akawa amefika hapa, alikuwa anaosha vyombo. Kaambia shangazi, huyu ni mgeni wangu. Mimi nafanya naye kazi, kwa hiyo ni mtumishi mwenzangu. Nikamwambia sawa, nikamwambia dada karibu, akaniambia asante. Wakaingia. Sio muda mrefu pia wakapita. Siku nyingine nikamwona huyu dada yupo amepita. Basi kwa sababu nishapata utambulisho, basi mimi nikanyamaza. Baada ya muda mfupi wakatoka tena wakaondoka. Baada ya Neema kurudi kutoka Mwanza, akawa yani hawajakaa vizuri sana. Ndipo Elias alipochukua jukumu la kwenda kumuita mamake mzazi. Walipomuita mamake mzazi, tukawa wote chumbani kwenye chumba chao. Tukaongea nao. Neema akasema kwamba kwa nini watu waingizwe kwenye nyumba yangu mimi? Kwa nini? Basi Elias akaniambia, shangazi, naomba mjibu. Nikamweleza kwamba kuna dada amekuja, utambulisho nilipata. Na huyo dada alifika tu siku 2, lakini tayari nimepewa utambulisho. Tukamaliza, tukaweka mambo vizuri. Tukamwambia alikuwa ni mfanyakazi mwenzake na mume wako. Tukamaliza kwa amani, tukaachana kwa amani. Basi kuanzia siku hiyo hatukupata tena shida, wakaendelea na maisha. Mimi nilivyokuwa kwenye banda la kuku, huyu akawa amenipigia, ameniita kwa haraka sana, kama kupanic. Shangazi, njoo maana huku kwa Elias kuna mtu anakoroma sana. Nikamwambia wapi? Akaniambia huku huku kwa Elias. Nikatoka kwa haraka nikatupa pumba, nikaja sasa. Nikamwambia hebu njoo. Tukaingia sasa kwa Elias, yani usiku kucha wanavyosema. Hawakufunga mlango, waliwekea tu pazia na wamerudisha pazia na mlango, lakini hawakufunga. Usiku kucha pia walikuwa radio ilikuwa on
Inapiga inaimba, kwa maana kelele zinakuwa ni nyingi.
kwa sauti kubwa tu.
Huwezi kujua ndani kinaendelea nini.
Hapana.
Ehe.
Basi tukafungua, baada ya kuona nikawa nimeshtuka, nikamwambia dada, usimguse. Tukatoka nje ya geti, tukawaita watu, wakaja. Walivyokuja ndio wakasema huyu dada ameshakufa. Lakini mwanaume alikuwa amelaza mwili mzima kitandani, mguu uko chini. Basi tulivyoona hivyo ndio akapigiwa balozi simu. Alivyopigiwa balozi simu ndio akaja. Sisi tukawa tunaelekea polisi. Watu wakamwambia hivi, balozi hapana, huyu yuko hai, tumpe maziwa. Balozi akasema hapana, nyie mpeni maziwa, sisi tunawahi polisi. Tukaenda tukachukua bodaboda tukaenda polisi, ndio tukaja sasa na uongozi wa polisi. Tulipokuja na mafande tukawa tunamgeuza Neema. Katika kumgeuza tukakuta kisu imepigwa hapa kooni, na katika kupigwa hivi ilitikiswa hivi ndipo ilivyotolewa. Elias, yeye tumekuta dawa zipo juu ya meza. Dawa panya, dawa mende na dipu na dawa nyingine hapa tukufahamu, na take away ndogo tu, kachupa fulani. Nafikiri akawa amekoroga sana na harufu ilikuwa nzito ndani ya nyumba hiyo.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya DailyNews Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.